Oya. Keni, ndikeni. Tulia hivyo, usimpite, usimpite. Watu mwenye pango anashinda ni skodi wapi? Umejua hapo? Umejua hapo? Ni wapi? Mafuta ni wapi? Sawa. Usipite oya. Usipite, usipite. Oye, oye, usipite. Hapo hapo. Ufike hapo mbele uchachishe. Acha nishuke. Ni pale South Pole. Hapo hivyo. Nilikuwa nataka hiyo hapo iko sawa. Jamaa amesimamisha na kuna shida ya mguu.
Hata ukitupa tear gas, hata utupige risasi, hata utuzuie kuja hapa, huwezi badilisha roho za watu ya Kirinyaga. Watu ya Kirinyaga wamekukataa na uende nyumbani. Harambee! Harambee! Na wewe mjumbe wa Ndia, ndio umepanga polisi watupige mkiwa na Kasongo. Wewe GK unatuma polisi kupiga wazazi wako, kupiga watu ya Ndia na watu ya Mwea, ati wakukubali na UDA. Wewe GK ni one term, utaenda nyumbani. Harambee! Harambee! Huyu GK aende nyumbani asiende? Aende asiende? Huyu Mary Mainge ni one term, si one term? Wangapi wanasema Mary Mainge aende nyumbani, aende nyumbani? Harambee! Harambee! Huyu Kasongo ametuzoea, analeta mambo ya uongo, ati anadanganya sisi, ati atafanya Kenya ikuwe Singapore. Ni uongo, si uongo? Sasa alikuja akasema bottom up, akasema atatuweka pesa kwa mfuko, kuliko atuweke pesa kwa mfuko, ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Aende nyumbani asiende? Akatuambia atajenga barabara, uongo. Akasema ataleta Hustler Fund, uongo. Sasa ameanza uongo mpya na amesema atakuja hapa Kirinyaga kudanganya nyinyi ati mambo ya Singapore. Sasa mimi nataka mjue mambo ya Singapore hatujibu William Ruto. Akiongea mambo ya Singapore tunamchekelea, si ndio? Si mnajua kuchekelea mtu? Ni mweko kwa metheko. Wacha tufanye practice vile naongeaga. Watu ya Kagio, watu ya Mwea na Ndia, nimekuja hapa. Mimi najua niliahidi nyinyi mambo mingi, yote nimeshindwa, lakini sikuwa na mpango mzuri. Sasa nimekaa na wataalamu na nimepanga vizuri watu ya Mwea. Mkiniongeza miaka 5 nitafanya Kirinyaga ikuwe kama Singapore.